Nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yako. Sasa angalia, anazungumza Mungu anazungumza juu ya kaburi na anazungumza juu ya mauti. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Anapambana na mauti, anapambana hapo na kaburi. Mstari wa 15. Angalia hiyo mauti ilikuwa inafanyaje juu ya huyu mtu. Anasema hivi. Anasema hivi. 15. Ajapokuwa yeye ni mwenye kuzaa sana kati ya ndugu zake. Eka koma, na hapo eka koma. Ijapokuwa yeye ni mwenye kufanya nini? Hebu sema kuzaa sana. Rudia tena. Kati ya watu gani? Kati ya ndugu zake. Sasa sikiliza, maana yake katikati ya ndugu wengi, huyu ni mtu mmoja ambaye ndani yake amewekewa nini? Kuzaa sana. Lakini huyu huyu ambaye amewekewa kuzaa sana, mstari wa 14, anasakwa na mauti na nini? Na kaburi. Sasa sikiliza, itakusaidia. Anasakwa na mauti na kaburi. Angalia inamsaka kwenye maeneo gani? Anasema hivi, ijapokuwa ni mwenye kuzaa sana kati ya ndugu zake, upepo wa mashariki utakuja, na hiyo pumzi ya Bwana itokayo upande wa nyikani, na kijito chake cha maji kitakauka, na chemichemi yake itakaushwa. Hebu sema kijito na chemichemi. Rudia tena. Rudia tena. Akisema chemichemi maana yake ni nini? Chemichemi naifahamu ni nini? Ha? Chemichemi inafanyaje? Eh? Inatoa maji, sawa? Maana yake ni chanzo. Amina, ni chanzo. Kwa hiyo anasema ya kwamba pataenda kupigwa kwenye chanzo. Si anazaa sana, kwa hiyo atatafuta chanzo chake, alafu chanzo kitakaushwa. Chanzo kitakaushwa. Kwa hiyo kama chanzo kikikaushwa, kitu gani kinatokea? Angalia, chemichemi zake zitakaushwa, eh? Na yeye atatekwa nyara hazina ya vyombo vyote vipendezavyo. Unaona? Kwa hiyo atakuja atateka nyara, lakini angalia alipoanzia. Ameanzia juu, ameanzia kuua, lakini anaenda kupiga chanzo. Kwa hiyo amepita kwenye familia, ameangalia nani ambaye ni chanzo, chemichemi. Chemichemi maana yake huyu mtu ni chanzo cha wengine kupata. Maana yake kama tunakunywa maji jamani ya ambayo yanatufikia kwenye mabomba huku, yana vyanzo, si ndio? Yana chanzo. Na kwenye chanzo kule kuna chemichemi, hapo ndio chanzo. Kwa sisi tunakuja tunapata kile kilichofanya nini? Kilichotokezea mahali fulani. Kwa huyu mtu ni chanzo. Ni chanzo. Ambapo kwa chanzo, kwa huyu mtu ambaye ni chanzo cha kiuchumi, wengine watapata neema. Labda niseme hivi. Kwenye kitabu cha Wafalme uliona sasa wakati anazungumza juu ya wanafunzi wa Elisha, jinsi ambavyo walikuwa wameenda mahali, lakini akafika mahali wakaona mahali pazuri, lakini maji yake yalikuwa ni nini? Machungu. Angalia alipoenda kumwaga nini? Chumvi. Angalia, labda nisome hii hapa. Nisome hii hapa, itakusaidia. Itakusaidia kwa hichi ambacho tunaenda kuomba. Kwa hichi ambacho tunaenda kuomba. Angalia, anasema hivi mstari wa 19. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake yafai na nchi huzaa mapooza. Hebu sema na nchi huzaa mapooza. Maji hayafai na nchi huzaa. Kwa hiyo nchi kuzaa mapooza Ni matokeo ya chanzo ambacho kiko mahali fulani. 20. Akasema, nileteeni chombo kipya mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka kwenye chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi umo, akaenda kwenye chemichemi ya maji, akaenda kwenye chanzo, akatupa ile chumvi kwenye chanzo. Wengine wote maji mengine yote yakafanya nini? Yakaponywa. Kwa hiyo Ibilisi akipiga mtu ambaye ni chanzo cha ukombozi wa familia kiuchumi, matokeo hatutayaona kwenye hicho chanzo tu, matokeo tutayaona kwa watu wengine. Matokeo tutaona kwa watu ambao wangefanya nini? Wangesubiri kupata neema, wasingeona hiyo neema. Na Mungu akitaka kuwasaidia atatafuta chanzo. Amen. Mungu akitaka kumsaidia huyu mtu atatafuta nini? Chanzo. Kwa hiyo akitaka kumsaidia huyu mtu kwenye familia ambaye ni sababu ya ukombozi kwenye uchumi, Ibilisi anamwangalia, lakini na Mungu anamwangalia. Ndio maana ukisoma kwa habari ya ukisoma maandiko, kuna kipindi ambacho Daudi alitamani kunywa maji yaliyotoka kwenye chemichemi iliyoko wapi? Bethlehemu. Aliyatamani kunywa maji yaliyotoka kwenye chemichemi kule Bethlehemu, lakini akakuta jeshi ndio ambalo linalinda zile chemichemi. Kwa hiyo ilibidi atume makomando wakaingia katikati, wakapigana kuanzia mwanzo mpaka katikati kwenye ile chemichemi, wakafanikiwa kuchota maji. Kwa hiyo fikiri ya kwamba wewe ni chemichemi, chanzo cha ukombozi wa kiuchumi kwa ajili ya watu walioko nyuma yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watu fulani ambao Mungu ameweka nyuma yako. Sasa nani anakulinda wewe kama chanzo ili wengine wasipate neema? Nani anakulinda? Ibilisi anapigana na wewe kwa kiwango gani? Wewe kama chanzo, wewe kama chemchemi. Bwana Yesu atusaidie. Haya maombi hayamfai kila mtu. Haya maombi nazungumza na mtu ambaye ni chanzo. Amen. Nazungumza na mtu ambaye ni chanzo cha wengine kupata neema, chanzo cha wengine kuvuka, chanzo cha wengine kutajirika. Maanake wengine hawawezi kutajirika mpaka wewe ambaye ni chanzo uponywe kwanza, utiwe chumvi kwanza. Kwa hiyo Mungu anakuangalia na Ibilisi anakuangalia. Ndio maana hiyo vita, ili tuweze kushinda, ni lazima tupambane ili Mungu aachilie nguvu zaidi kwetu na Ibilisi atuachie. Haleluya. Hebu muulize jirani yako, kwani wewe ni chanzo? Mwangalie tena usoni, muulize, kwani wewe ni chanzo? Unafikiri nini wewe kama chanzo ama kama chemchemi kukauka? Unafikiri nini kama wewe kukaushwa? Pale anasema ya kwamba ewe mauti, alafu anasema hiyo chemchemi itakaushwa. Unafikiri nini kama wewe utakaushwa? Unafikiri nini? Una watoto 10 ambao unawasomesha wa watu tofauti tofauti wasio na uwezo, alafu unafikiri nini wewe ukikaushwa, uchumi wako ukakaushwa, unafikiri kitu gani kitatokea? Unafikiri kitu gani kitatokea? Maana yake hao watoto hawataweza kufanya nini? Hawataweza kusoma. Kwa nini? Kwa sababu chanzo kimepigwa. Chanzo kimefanya nini? Kimepigwa. Na bahati mbaya sana, chanzo kinaweza kikapigwa kwa sababu ya watu walioko nyuma ya hicho chanzo. Yaani hivi, kuna mzungu mmoja ambaye alikuwa anamsaidia mtoto mmoja, na huyu mtoto yuko hapa Tanzania. Na huyu mzungu tangu aliposema ya kwamba anamsaidia huyu mtoto, kadri anavyozidi kumsaidia ndivyo ambavyo maisha yake yanapigwa.
Yule mzungu anajishughulisha na mambo ya kilimo na ufugaji kwenye nchi yake, na ana ng'ombe wengi wa maziwa wengi sana. Kwa hiyo anafanya biashara zake hivyo na kilimo. Lakini alivyoanza kumsaidia yule mtoto, huyu ng'ombe wakaanza kuacha kutoa maziwa, mauti ikaingia kwenye ng'ombe, biashara zake zikaharibika, mpaka akasitisha kumsaidia. Kabla hajasitisha kumsaidia, yule baba alikuwa na mtoto kule. Alipokuwa anamsaidia huyu, yule mtoto kule akafa. Akasitisha msaada huyo mtoto. Alipositisha msaada, mambo yake yakaja yakaanza kufunguka, yakaanza kwenda tena vizuri. Cha kwanza ambacho niliwaza nilipokuwa naambiwa juu ya huyo mtoto, niliwaza huyu mtoto ni nani? Ana kitu gani ambacho amebeba? Maana yake lazima kuna mimba aliyoibeba ndani yake. Hiyo mimba Ibilisi anapambana nayo mpaka imeenda kwa wale wote ambao ni chanzo cha kusaidia hichi kilichoko ndani ya huyu mtoto kimenyike. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kwa yule mzungu anapita kwenye nyakati ngumu, vitu vinapigwa kwa sababu yeye ni chanzo cha kuinua mimba fulani. Yeye ni chanzo cha kutengeneza kitu fulani ambacho kiko nyuma ya mtu. Yeye ni chanzo cha kumsomesha huyu mtoto, ili huyu mtoto, hiyo mimba aliyoibeba kwa ajili ya hapa Tanzania iweze kufanikiwa, inamtegemea yule chanzo, na yule chanzo akipigwa, huyu akashindwa. Alikuwa anasaidia yule mtoto, imeshindikana. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Fanya mchezo na watu wengine, usifanye mchezo na mtu ambaye ni chanzo, kwa sababu macho yote ya Mungu yanamwangalia chanzo na macho yote ya Ibilisi yanamwangalia chanzo. Ndio maana tuliangalia kule nyuma ya kwamba anazungumza ya kwamba kwa habari ya Daudi, ya kwamba Mungu anamwangalia Daudi kama licha tu ya mboni ya jicho, anamwangalia kama taa ya Israeli. Wanamwambia Daudi ya kwamba Daudi, sikiliza, wewe ukikimbia majeshi yote yatatuacha sisi ya kuenda kukimbilia wewe, ya kuue wewe, kwa sababu wewe una thamani zaidi ya watu wangapi? Zaidi ya watu 10,000. Lakini sisi sio kitu. Wanaweza wakatuacha sisi wakakuua wewe. Wakikuua chanzo, wengine wote watapata shida. Ndio maana Daudi hakumpiga kila mtu au hakupiga Wafilisti wote. Alimpiga Goliati ambaye ni chemchemi, ni chanzo cha nguvu za Wafilisti. Ndio maana Goliati alipopigwa tu akafa, chanzo kimeuawa. Huko chini tukaanza kuona Wafilisti nao wakafanya nini? Wakakimbia. Kwa nini? Kwa sababu chanzo kimefanya nini? Kimepigwa. Ibilisi anakuangalia je, wewe ni nani? Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo sio shida Ibilisi kupita kwenye familia na kuanza kutafuta nani chanzo, nani chanzo, nani chanzo, nani chanzo cha neema ya hii familia, nani chanzo cha wokovu wa uchumi wa watu, nani chanzo. Akipiga chanzo, wengine wote hatuna nguvu tena, hatuna nguvu. Akipiga chanzo, wengine watalala njaa. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana wewe ndio chanzo cha chakula kwenye familia yako, ili wazazi wako wale, ndugu zako wale, maana yake wanakula kupitia wewe. Pakipigwa, ukipigwa wewe, maana yake wengine watalala njaa. Ibilisi akitaka wale wengine walale njaa, hana shida na wale, hana shida na wewe. Yaani hivi, kuna watu ambao wanashikilia uhai wa watu wengine. Kuna watu ambao wanashikilia familia, yani familia kwa maombi. Ngoja nikueleze kwa maombi. Kuna watu ambao ni nguvu ya kubeba familia kimaombi, ya kwamba mchawi yoyote akitaka kupiga hiyo familia hana uwezo, kwa sababu kuna mtu ambaye ni chanzo amebeba ile familia yao kwa maombi. Akitaka kuvuruga ile familia, hawavurugi wale wazazi na wale kule, anakuja kutafuta chanzo, ni nani aliye sababu ya haya. Alafu anaenda na mkuta kuna mtu mmoja yuko hapo ndio sababu, anapigana na huyo.
Wapi mapigo yako? Maana yake mauti imeachiliwa hapo kwa ajili ya kupiga chanzo, kwa ajili ya kukausha chemichemi. Ibilisi anapokuja kwenye mji apigane na kila mtu, anapiga watu wenye nguvu. Ibilisi anapokuja kwenye familia ya kwenu hana shida na wengine. Ndio maana unaweza ukashangaa wengine mambo yao yanaenda vizuri hata waombi, lakini anaangalia nani ambaye ni chanzo anayetuvuruga hapa, kwa hiyo anapigana na vile vyanzo. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Mungu anapotaka kukuponya anahusika na mtu ambaye ni chanzo cha wokovu kwa wengine. Haleluya. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Jesus. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Moyo wetu umeisha, lakini kuna chemichemi ambazo ziko hapa. Kama tukipata nafasi kesho kutwa nitakufundisha mbinu nyingine ambayo wanatumia kwa ajili ya kupiga vyanzo. Jesus. Weka tu mkono wako kwenye moyo wako, funga macho yako tu. Nataka nizungumze na chanzo, chemichemi, kiini, sababu. Jesus. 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 Wahudumu, fungeni hiyo milango, nimesema tena. Naombeni hiyo milango. Weka tu mkono wako kwenye moyo. Jesus, funga macho yako tulia. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Bwana, siombe kwa ajili ya kila mtu, ninaomba kwa ajili ya chanzo. Ninaomba kwa ajili ya chemichemi ya familia. Ninaomba kwa ajili ya chanzo cha ukombozi wa familia. Ninaomba kwa ajili ya chanzo ambacho wanakitafuta kukikausha. Wamekinyang'anya kizazi ili kudhoofisha na kuua wengine. Wanapiga uchumi wake, wanapiga maisha yake kila eneo, ili tu wengine wasipate maisha. Lakini Mungu, sikia vilio vilioko nyuma yake. Kuna watu Bwana walioko nyuma yake. Kuna watu walioko nyuma yake. Na wala usifanye kwa ajili yangu, ila fanya kwa ajili ya wale walioko nyuma yangu. Usifanye kwa ajili ya mama huyu, fanya kwa ajili ya wale walioko nyuma yake. Usifanye kwa ajili ya baba huyu, lakini fanya kwa ajili ya wale walioko nyuma yake. Kwa ajili ya walioko nyuma yake. Walioko nyuma yake. Kristo Yesu, hii chemchemi inalindwa. Ibilisi hataki ataiguswe. Yuko tayari wengine wote waguswe, lakini chemchemi iachwe. Yuko tayari wengine waguswe, lakini hii iachwe. Hii iachwe. Hii iachwe. Hii iachwe. Hii iachwe. Hebu kemea, kemea, kemea. Kemea. Usiombe kimchezo. Hichi kitu sio chepesi kama unavyofikiri. Sio chepesi kama unavyofikiri. Na wala vita yake sio nyepesi kama unavyoweza kudhani. Kemea. Inawezekana wewe ni chanzo, hujui jinsi gani ambavyo unazuiliwa. Hujui jinsi gani ambavyo unapingwa kwenye ulimwengu wa roho. Haujui majeshi ya namna gani yanapigana na wewe kama chanzo, kama chanzo, kama chanzo. Kwa jina la Yesu, malango ya kuzimu achia watu. Malango ya mauti. Yes, tayari amri imeenda. Amri imeenda. Amri imeenda. Amri imeenda. Amri imeenda. Ndani ya hizi dakika 5. Amri imeenda ndani ya hizi dakika 5. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chemichemi zote, chemichemi zote, chemichemi zote zilizoko mahali hapa, chemichemi zote zilizoko mahali hapa, kwa jina la Yesu, chemichemi zote zilizoko mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo, ambazo ibilisi anazipambana nazo, acha hizi chemichemi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kemea. Ongeza sauti yako. Paza sauti yako. Paza sauti yako. Mpaka Jesus, ongeza tu, endelea. Ukifika nitakwambia, na ulimwengu wa roho unajua ya kwamba ukifika, kwa jina la Yesu usinyamaze. Afadhali ulitie jina la Yesu. Kemea kwa jina la Yesu, kemea kwa jina la Yesu, kemea kwa jina la Yesu, kemea kwa jina la Yesu. Hata majeshi yaliyoshikilia maisha yako wewe ambaye ni chemichemi, yaachie. Nenda tu, nenda tu, nenda. My God, bado, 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 bado. Lucifer achia chemichemi, Lucifer achia, Lucifer achia. Kwa sababu Mungu anataka kuponya familia. Mungu anataka kuponya watu walioko nyuma yako. Mungu anataka kuponya watu wengine. Mungu anataka kuponya. Wewe ibilisi achia kwa jina la Yesu. Na ndio maana nakuja kumponya mtu mmoja. Kuna mtu ambaye unaweza ukamponya ukawa umeponya ukoo eti. Kuna mtu mmoja ambaye unaweza ukamponya ukawa umeponya taifa. Kuna taifa ambalo limebebwa na mtu. Kuna ukoo ambao unakuwa umebebwa na mtu. Jesus. Ongeza. Ongeza. Tuna dakika tatu. Dakika tatu. Ongeza tu, ongeza tu, ongeza tu, ongeza tu, ongeza tu. Bado, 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 ongeza. Pandisha kiwango chako. Kemea kwa sauti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kemea hivyo. Maana Biblia inasema ya kwamba kila atakayelitaja jina la Bwana ataokoka. Kila atakayelitaja jina la Bwana ataponywa. Nenda tu. Kuna mahali nataka ufike, alafu niende kugusa wale wenye kuzaa sana, utaona kinachotokea. Ongeza tu jina, nenda, ita hilo jina, ita hilo jina, pandisha. Twende. Twende. Twende level ya kwanza. Panda, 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 level ya pili. Panda level ya pili. Bado level ya pili. Twende level ya tatu. Twende level ya tatu. Twende level ya tatu. Level ya tatu. Level ya tatu. Level ya nne. Ya nne. Ya nne. Level ya nne. Level ya tano. Ya tano. Ya tano. Ya tano. Ya tano. Ya tano. Level ya sita. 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 Level ya saba. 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 Kwa jina la Yesu. Ndio. Sasa ninaamuru wale wote wenye uzazi sana ambao Ibilisi anapigana nao, kwa jina la Yesu, wenye kuzaa sana, Ibilisi waachia watu. Achia watu. Au watu wenye kuzaa sana kati ya ndugu, au watu wenye kuzaa sana kati ya ndugu zake, au watu wenye kuzaa sana kati ya ndugu, kati ya familia, kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu, achia, achia, achia. Achia, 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 achia. My God, my God. Kemea sasa. Kemea. Hao watu wenye kuzaa sana. Hao watu wenye kuzaa sana, kwa jina la Yesu. Naomba watumishi mje wapitishe hapa. Kemea tu, kemea, kemea. Hao watu wenye kuzaa sana, ambao ndani yao wana kizazi kikubwa, ndani yao wana kuzaa sana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hao wenye kuzaa sana, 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 kwa jina la Yesu. Ibilisi waachie kwa jina la Yesu. Hao wenye kuzaa sana, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, kwa jina la Yesu, Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu juu yao, moto wa Roho Mtakatifu juu yao, kwa jina la Yesu, achia hizi chemichemi, achia hizi chemichemi zenye kuzaa, achia watu wenye kuzaa sana kati ya ndugu zake, kwa jina la Yesu, achia watu wenye kuzaa kati ya ndugu zake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Lucifer, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, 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 achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ibilisi, achia hawa watu wenye kuzaa sana, wachia haraka. Huwezi kushika. Mungu anamtaka kwa ajili ya ukombozi wa familia. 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 Kemea tu. Mungu anamtaka kwa ajili ya ukombozi wa familia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mungu anamtaka kwa ajili ya ukombozi wa familia, kwa ajili ya ukombozi wa ukoo, kwa ajili ya ukombozi wa ukoo, kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Endelea tu kukemea. Kuna watu wanaachiliwa. Kuna watu wanaachiliwa. Kuna watu wanaachiliwa. Nataka nikuambie thamani ya mtu mmoja huyu kuachiliwa ni kubwa kuliko unavyodhani. Ni kubwa kuliko unavyodhani. Ni kubwa kuliko unavyodhani. Kwa jina la Yesu ni kubwa kuliko unavyodhani. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa sababu yeye ndio sosi, yeye ndio chanzo, yeye ndio chanzo cha ukombozi. Hebu kemea tumsaidie, kemea. Inawezekana maisha yako na wewe yatapata neema kwa yeye. Unaweza usijue, unaweza usijue, unaweza usijue, kwa sababu yeye ni fumbo, ni fumbo ambalo limefichwa, ni fumbo ambalo limefichwa, ni fumbo ambalo limefichwa. Kwa jina la Yesu, kemea tu, tuwasaidie. Kemea tu, kemea tu. Ndio aliyebeba uzazi wa familia ya baba, ili ukoo mzima wafanikiwe kiuchumi, maana yake yeye ndo amebeba uzazi huo. Jesus, Jesus. Alafu yeye mwenyewe anamjua Mungu kwenye ukoo mzima. Jesus, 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 Jesus. Kwa jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu uko juu yako. Kwa jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu uko juu yako. Moto wa Roho Mtakatifu uko juu yako. Moto wa Roho Mtakatifu uko juu yako. Moto wa Roho Mtakatifu uko juu yako.